Okay, habari.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Okay, tunaona hapo kama kuna ubomozi, yani mmebomolewa maduka yenu na vitu kama hivyo. Labda tungependa kujua nini kimepelekea pengine haya kutokea.
Yaani kiukweli sisi wenyewe hatufahamu, maana wamekuja tu wakatuambia tunawapa dakika 10 mtoe vitu vyenu. Ila baadaye katika kuuliza uliza wakasema kwamba hii ni sehemu ya manispaa na muhusika wa hapa, yani mpangishaji anafahamu kama alitakiwa abomoe.
Okay. Eh, okay.
Kwa hiyo sisi wafanyakazi hatujui, ni kama vile tumesurpriseiwa tu, yani imekuwa kama ni hasara.
Okay. Wewe ulikuwa ni unamiliki duka hapa?
Ya, mimi ni kama ni mfanyakazi mwajiriwa.
Ah, okay. Bosi yuko wapi?
Bosi wangu hayupo, amesafiri.
Nenda wapi?
Ameenda Tanga.
Na mna muda gani tangu mfungue duka?
Yaani huu mwezi ukiisha ndio ulikuwa watatu.
Mwezi wa tatu. Labda tungependa kujua ulikuwa mnauza nini?
Tulikuwa tunauza duka la spare za magari.
Okay.
Yeah.
Na wamekuja saa ngapi manispaa?
Wamekuja kwenye saa 8 hivi.
Okay.
Sasa ni mida ambayo nilikuwa nataka nile, afu ndio nikakutana na hizo changamoto.
Okay. Na mmiliki wa ile eneo labda kuwahi kuambia kwa mara ya kwanza pengine labda eneo
Hakuwahi kutoa taarifa yoyote. Yaani kiukweli hakuwahi kutoa taarifa yoyote. Na hakuna ambaye alikuwa anajua hichi kitu, lakini yeye mwenyewe alikuwa anafahamu kila kitu, ila hakuweza kutuambia kitu gani kinachoendelea.
yeye amefika hapa?
Hajafika, tumempigia simu akasema sio ana nyaraka anatakiwa azitume tuonyeshe, wakati watu wenyewe waliokuja hawataki hata kuongea na sisi. Ukimwambia chukua simu uongee, hawataki kuchukua hata simu. Kwa hiyo kitu hicho kilivyotokea ikabidi, maana tuliwaambia chukua hata pikipiki uje, kama ni nyaraka ambazo zinaonyesha hapapasi kubomolewa aje, hawakuweza kufika. Kwa hiyo ndio mpaka imepelekea mpaka sasa hivi hali ndo kama hiyo unavyoiona.
Okay. I say. Na mmepewa masaa mangapi kuondoa vitu?
Sisi tulipewa dakika 10 tu. Baadaye sasa yani ilivyokuja ndani ya dakika 10 ikaa katika uingiaji wa gari ndio ilikuwa inasumbua, ikatumika kama nusu saa. Ndio tusaidia zaidi tukaweza kutoa vitu vyetu vyote. Sasa zaidi tu mwenzetu hapo hakuwepo, kwa vitu vyake vimebomolewa humo ndani.
I say. Amekuja yeye?
Hakuweza kufika, simu tukimpigia hapatikani.
Okay. Labda ungetuambia wakati wanakuja hali ilikuwaje? Wao wenyewe walipokuja kwa mara ya kwanza kujitambulisha kwenu walitumia nguvu?
Hawakuja kujitambulisha. Zaidi walivyokuja, wewe ndio mhusika hapa duka, tunaomba mtoe vitu vyenu upesi nje, ndani ya dakika 10 tunataka tubomoe.
I say.
Yani tukiwauliza ni nini nini, tunaombeni basi jamani, mimi nikiwa na hapa simu ongeeni basi na huyu. Hapana, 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 tuongee na simu ya mtu yoyote. Kama mnahisi ni masiara, muda ukifika tunafunga milango.
I say.
Kweli ibidi tuanze kutoa vitu.
Labda cha mwisho unazungumziaje tukio zima na unasema nini?
Kwa kweli inauma. Yaani muhusika hapa Malo inabidi atuangalie kwa jicho la pili kiukweli. Kama hali halisi alikuwa anaijua, panatakiwa pavunjwe afu kuweza kutoa taarifa. Hii ni hasara tayari. Hii ni hasara. Kama mtu unalipa mwaka mzima afu unafanya miezi mitatu. Hiyo ni hasara, hasara tena hasara.
Poleni sana.
Asante.
Asante.
Haya.
Okay, mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Jambo, poleni sana.
Tumeshapoa lakini bado hatujapoa.
Okay, labda unaweza kutueleza nini kimetokea hapa na hali ilikuwaje kwa ujumla?
Kwa kweli jambo lililotokea hapa imekuwa ni ghafla. Mimi nilikuwa ndani, mimi nafanya kazi katika saluni. Wakati nimekaa, nilikuwa nimekaa kwenye kiti nasubiri wateja. Mara wateja walioingia ni wanaume, na mmoja wapo alikuwa askari, amevaa mavazi ya kiaskari na silaha pia. Aliyokuwa amevaa kikawaida akasema, "Mama, habari yako?" Nikasema nzuri. "Tokeni nje, tunataka kuvunja eneo." Sasa mimi nikashangaa, tutoke nje, mnataka kuvunja ni nini kisa? Akasema, kwani nyie hamjui? Hii imeshapewa notice na ni muda mrefu sana, mnatakiwa kutoka nje, sisi tunataka kuvunja. Nikasema mnachonieleza ni kitu kigeni. Alafu vile vile mimi hapa ni mfanyakazi, Ninatakiwa, vinginevyo ningekuwa nimepewa taarifa na mwajiri wangu kwamba kuna moja mbili tatu itatokea, muwe na tahadhari, lakini sikuwa na taarifa hiyo. Wakaniambia sisi hatutaki maneno mengi, we elewa tu hivyo, na tunajua mmeshapewa taarifa, mnatakiwa mtoke nje, si tufanye kazi yetu. Mi nikasema mnachonieleza mi sielewi. Ikabidi ninyanyuke niangalie mlango unaofuata, maana tuna milango miwili. Wakati natoka tena mlango wa pili nikakuta tena kuna askari na silaha na watu wengine. Wakaniambia, we mama, kama kuna mtu mwingine ambaye ndiye aliyekuajiri mpigie simu, mwambie sisi tunavunja nyumba. Yaani nisimpigie kumuuliza ni nini kilichojiri. Wakaniambia sisi maneno mengi hatutaki. Ikabidi waende upande wa pili, mimi nikaendelea kukaa hapo, lakini nikawa nina mashaka sana. Ni watu ambao hawakutuonyesha uthibitisho wote kwamba ni wakina nani, ila uthibitisho nilioona ni askari mwenye silaha mmoja na mwingine mlango wa pili. Kwa hiyo nikajua ni maaskari.
Ulikuwa unauza nini?
Mimi niko saluni.
Ah, okay. Na bosi wako yuko wapi?
Bosi wangu yuko msibani. Na jambo hili pia niliwaambia, bosi wangu hayuko hapa, yuko msibani. Na kama angekuwa anajua hili, angekuwa ameshatoa taarifa. Jibu aliloniambia, angalia humo ndani kuna makaratasi ya notice. Nikasema hata hilo angekuwa ameshanipa taarifa kwamba angalia mahali fulani kuna notice, wakati mtu yoyote atakapokuja kuhusiana na hilo usijali, kuna moja mbili tatu. Lakini hawakutaka hata hiyo.
Na wamesema sababu nini hasa imepelekea hiki kutokea?
Hawakutoa sababu isipokuwa ni kusema mmepewa notice.
Ni eneo hili.
Ndio.
Yaani eneo, yani mmiliki wa eneo amekuwa notice, ndio maana yake.
Bila shaka maana yake sasa ndio ni hiyo.
Okay.
Ndio.
Na bosi wako umempigia simu?
Nimempigia simu akasema kuna nini? Yaani ninavyomweleza haelewi. Na yeye anauliza kuna nini? Nikamweleza tena akasema hapana sielewi. Akakata simu.
Na vifaa mmetoa wengine?
Vifaa tumefaulu kutoa lakini vingi vimepasuka. Hita ya maji ya moto imepasuka, alafu na vioo vingi vimeharibika, vimevunjika.
Sawa, poleni sana.
Asante sana.
Inakuwaje kaka?
Shwari zinakoje?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Okay, ulikuwa unahusikaje katika maduka?
Nilikuwa ni meneja kwenye ofisi hapo ya Miami.
Okay. Okay, hiyo saluni eh?
Hiyo saluni.
Tukio lilikuwaje yani? Taarifa, mazingira yalikuwaje kwa?
Asia tukupewa taarifa, maana tumeshtukizwa tu, amefika hapa akatuambia bwana, toeni vitu leo tunavunja. Sasa nikashangaa, nikamwambia mnavunja vipi? Mbona hatuna taarifa yoyote? Wakasema bwana, kama mwezi kutoa acheni, ila sisi tunavunja. Basi ikabidi nimpigie bosi, bosi hakuwa na kuongea. Ikabidi tuanze kutoa vitu.
Okay. Kwa hata bosi yeye hakuwa taarifa.
Yeah. Alikuwa na taarifa yote.
Na bosi amesemaje baada ya kufika?
Bosi hajasema chochote ila kagafilika tu. Yeah.
Na umesema ofisi yenu ni saluni, si ndio?
Yeah, ni saluni.
Labda kuna kifaa ambacho kimeharibika.
Vipo vingi. Yeah, yani niseme vingi, vioo vimevunjika mle ndani. Yeah, kwa kuna vitu vingine vidogo vidogo, makabati. Yeah.
Hamkuweza kutoa vitu vyote mpaka vikaharibika pengine.
Yeah, tumechelewa kwa sababu muda tuliopewa ni mdogo sana. Yeah, kwa hiyo tuyatoa vingine, kwa hiyo vingine vimeharibikia ndani humo.
Kujaribu labda kuweza kuomba kuongezewa muda
Ya tumeomba lakini wakawa wabishi sana, wakasema kwamba hatuna muda zaidi. Inayotakiwa ni kuondoka basi.
na mlipouliza labda tatizo nini,
Tulivyouliza wakasema wana mgogoro wenyewe kwa wenyewe. Mwenye mmiliki hapa kuna mwingine tena wana mgogoro nao, kwa hiyo hatuna na mengi sana kuongea, ikabidi tuachie wenyewe, tutoe vitu vyetu ambavyo vinahusu au tuache wavunje.
Na mmiliki labda wacheki kabla ya leo,
Na hajatuambia mmiliki mwenye nyumba hajatuambia chochote mpaka wanakuja kuvunja. Ina maana ndio maana tulikuwa kwenye alama ya mshangao. Kwa sababu tulikuwa hatujui chochote. Tulikuwa tunajua basi nikujipanga, tunajua tunafanyaje.
na nyinyi mmekodisha eneo lake, labda mmeshamtafuta kuzungumza naye mmiliki na kuona pengine anazungumziaje hili.
Yeah. Ndio. La, si mmiliki nijaribu kumpigia simu lakini Akawa hajapatikana, nadhani alikuwa amegafilika kidogo, kwa hiyo sikumpata.
Labda cha mwisho kuzungumza na Watanzania kuhusu hili
Mi naona kama tumeonewa kwanza, kwa sababu hatujaambiwa, hatujapewa taarifa. Kwa hiyo tumegafilika, vitu vyetu vimeharibika. Alafu sasa hivi tunaondoka, wengine hata hapa walipo unavyoona hapa vitu vyao vimeharibika, alafu hawana hata nauli ya kuweza kutoa hivi vitu kwa sababu ya mishitukizo. Kwa hiyo tumeumia sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Yes, kama unavyoona hapa ni Mbezi Africana na kumefanyika ubomoaji wa maduka, na tumeongea na baadhi ya watu, tumewasikiliza wenyewe ambavyo wamezungumza kwamba wamekuja tu wakaambiwa watoe vitu ili zoezi zima la kubomoa liendelee. Lakini tumejaribu kuzungumza na wahusika ambao wamekuja kubomoa hapa, japo wao hawakuwa tayari kuzungumza kwamba wao sio wasemaji wakuu katika jambo hili. Yeah, lakini ndio hali halisi ambayo ipo hapa. Vitu vyote vimetolewa nje na maduka haya yamebomolewa. Yeah. Lakini pia tumejaribu kuwatafuta wamiliki wa maduka haya, yeah, tuzungumze nao tuone na wao wanazungumziaje, lakini kwa bahati mbaya hawakuwa tayari kuweza kulizungumzia hili ambalo limeendelea hapa. Na kama unavyoona vitu vyote viko nje, lakini kuna baadhi ya maduka kama saluni ambayo inasemekana vitu vingi vilikuwa viko ndani na vimeharibika humo humo ndani.